Tuone Jumapili yetu imeamkaje na magazeti.
Haya.
Wewe kama unashika ya kushikika, ngoja mimi nitafuta ambayo hayashikiki huku.
Ngoja tulianze na Habari Leo, gwiji la habari leo Jumapili Agosti 1 linaandika chanzo zaanza rasmi mikoani.
Naam.
Tumekuwa tukiona watu wakishare picha zao wakiwa wanapata chanjo. Pia kuna taarifa nyingine, tume ya onya usafirishaji binadamu. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ametaka wazazi na walezi kupata taarifa za kutosha kabla ya kukubali watoto wao kuchukuliwa na kupelekwa kufanya kazi za ndani hapa ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi ili
Juni 30 ilikuwa ni siku ya kupinga, Julai 30 kupinga biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, na TBC ilifanya makala bora kabisa kuhusiana na hilo.
Naam. Watalii 700 wa Israel kutua nchini. Tulikuwa tunazungumza masuala ya utalii hapa.
Eh bwana, wow. Masuala ya utalii.
Watalii wapo wanakuja, na Bodi ya Utalii Tanzania TTB imesema watalii hao watawasili mwezi huu na kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii Tanzania bara na Zanzibar.
Wow. Okay.
Habari njema hii.
Mimi nishike gazeti la Nipashe Jumapili ya leo. Kilichojificha hasara ATCL, uongozi wa shirika waorodhesha vikwazo, Rais Samia akiri. Ni alipokuwa akipokea ile bombadia yetu ambayo imekuja, ilikuwa ni juzi au jana Flora?
Ni juzi.
Ah, okay, ni juzi. Una kumbukumbu nzuri. Lakini pia viuatilifu feki vya naswa wafanya biashara kukiona, polisi mbaroni kwa tuhuma kutorosha madini dhahabu, namna ya kuepuka wakwe ndugu kuingilia ndoa. Iko kurasa nambari 6. Namna nirudie hii, namna kuepuka wakwe ndugu kuingilia ndoa. Kumekuwa na anguko kubwa inawezekana huko kati. Habari inapatikana kwa ndani kabisa huko. Na Flora
Asante. Tulitazame gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo tulisome hapa kwenye tuitazame picha yake hapa. Zanzibar Leo linaandika manispaa yavunja mkataba na Green West ni kwa kushindwa kutekeleza jukumu la usafi. Lakini pia Hemed, huyu ni makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, anasema serikali inathamini mchango wa wasanii. Serikali yasimamisha usafiri wa bodaboda, yarasimisha.
yarasimisha. Wamerasimisha kule Zanzibar.
Na pia wanawake watakiwa kusoma masuala ya ukocha. Hili ni Zanzibar Leo.
Gazeti Mwananchi Jumapili ya leo, Chadema kupinga kesi ya Mbowe, yatangaza mbinu za kumwokoa, yatoa maelekezo kwa wanachama nchi nzima. Lakini pia CCM ya mshangaa Mnyika, wanasheria wachambua msimamo wa Chadema. Adaiwa kumuua baba mzazi na kumzika kimya kimya. Hii itakuwa ni wapi hii bana?
Oh, hatari.
Da. Lakini pia mama anayekamua lita 40 za maziwa yake mwenyewe. Hizi pesa bana. Da. Ngoja takuja kuzungumza kuhusu maziwa baadaye. Mmiliki wa hoteli ya Peacock afariki. Lakini pia Yanga Sports Club yashusha mashine ya kazi. Huyo ni Fiston Mayele. LATRA yazipiga stop daradara kupandisha nauli. Lakini pia kuna picha hapa inanishangaza kidogo katika habari picha gazeti la Mwananchi, mwendesha bodaboda katika barabara ya Nyerere Musoma mkoani Mara akiwa amepakia abiria mwenye watoto na mizigo bila kujali sheria za usalama barabarani, hali inayoweza kuhatarisha usalama wao. Kuna dogo kapandishwa mbele pale kwa bodaboda, afu mama amebeba kuna katoto kengine kanamfuata dereva hapa, afu mama yuko juu ya mzigo, afu amebeba mtoto. Kwa hiyo bodaboda ina watu watano na mzigo, katoto kengine kadogo kako hapa.
Hatari sana. Haya, tuliangalia Mzalendo sasa.
Hatari sana.
Linaandika mabenki kujaza wananchi noti. Watanzania wanaoishi nje watoa ushuhuda wa chanjo ya corona. Shaka aishtukia Chadema iache kuhadaa jumuiya ya kimataifa. Mbeya wamtaka Mbowe apishe damu changa. Mwandishi mkongwe Steven Maganga afariki, na pia bodaboda sasa rasmi Zanzibar. Hili ni Mzalendo.
Naam. Tugeukie michezo, kurasa za michezo katika magazeti haya. Gazeti la Nipashe, Kakolanya azidi kujipanga Simba, Lakini Yanga Bullets majaribuni leo ni katika mchezo wa ufunguzi michuano ya kombe la Kagame ambayo mechi itakuwa ni saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia katika habari picha hapa kuna kombe alafu na mtu yuko kwenye nyavu. Huyu mtu anaitwa Boniface Metacha Mnata, baada ya timu ya Tanzania ya Under 23 kunyakua ubingwa wa CECAFA kule nchini Ethiopia, naye akiwa miongoni mwa wale waliosaidia kwa nafasi kubwa zaidi baada ya kuitandika Burundi kwa mikwaju 6-5 ya penalti. Liverpool yahitaji kumsajili Locatelli. Ili ni gazeti la nataka kusoma Nipashe. Haya.
Gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti bwana, kuna kijani imetawala hapo na maandishi ya njano. Sasa tunafahamu kijani na njano kwenye michezo ni nini. Inaandika mwamba katua.
Huyu ni Fiston Mayele la PDG.
Asema miguu itaongea.
Eh bwana.
Pacha ya Louis naye ndani. Dewji hamjaza Mkwanja Gomez. Hapa ni rangi nyekundu na nyeupe, tunajua ni Msimbazi. Alishtukia dili la Kaizer wa Arabu. Lakini pia taarifa nyingine, Azam FC ya shusha mchana nyavu. Haya ni machache ambayo utayapata ukikamata nakala gazeti la Mwanaspoti.
Mimi magazeti huwa yananifurahisha tu hapo mchana Azam nyashusha mchana nyavu, anaitwa Mbombo huyu jamaa kutoka Zesco. Kwa tusubiri nyavu zitakavyohangaika huko. Bwana, tumezungumzia hapo swala la maziwa nikakumbuka kitu kimoja. Kuna jamaa mmoja ni mchezaji wa kikapu wa Marekani, ligi ya NBA. Ni mtu mmoja mrefu sana, alafu mwili umejaa hivi. Walimuuliza kwenye interview, ulikuwa unalishwa vitamini gani ulipokuwa mdogo hadi ukawa na mwili wenye stamina hivi afu mkubwa hivi? Akasema I never take any vitamins. Sijawahi kuchukua, yani sijawahi kula vitamini vyote. Nilikuwa nakunywa maziwa sana, nilikuwa nakunywa maziwa mengi sana. Sasa nilipoona hapa nikakumbukia hiyo tu, wapi watoto maziwa. Na huyu mama anayekamua lita 40 yatasaidia sana.
Ya maziwa ya mama lita 40
Lita 40 anakamua mwenyewe kwa mikono yake, na hiyo inabidi ziingie sokoni tulishe watoto wakue. Moses atakuwa nawe huko baadaye kwenye TBC Taifa. Flora Mwana anajiandaa na taarifa ya habari ya awamu ya pili ya Jambo Tanzania. Endelea kusalia nasi.